Hawakushinda.
Meanwhile, Trade Cabinet Secretary Moses Kuria has lifted the ban on exportation of raw macadamia for 1 year, saying the move will stabilize prices that have gone as low as 20 Kenyan shillings a kilogram. The ban was enforcing more than 4 years ago to protect interest of farmers and create jobs.
Kienda kule Manyatta, kitu ya kwanza nimefanya, nimekusanya wakulima wote wa makadamia, wa avocados na wa bananas, ili tusikue tunaweza kubagain wewe ukiwa hiyo upande na kilo 4 na mwingine na kilo 4 huko pande, tunagongwa bei shilingi nafika hata 20. Kwa hivyo ningetaka kuambia tunaangalia hiyo maneno, hiyo mswada ya Murango, hata mimi National Assembly iko bill ambayo inakuja kushughulikia hiyo mambo ya makadamia na mambo ya avocados na mambo ya banana.
Sababu makadamia hapo ndio shida iko. Na juzi nilisema huko Embu, na sioni kama watu walishika, so wacha nirudie. Wale makampuni wanunua makadamia, sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjavunjwa isipelekwe nje, na hao watu wachache wameshirikiana kuangusha bei ya makadamia. Sasa mimi tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria, so nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja, ndio makadamia ipate bei mzuri. Kwa hivyo watu wajipange. Sasa ukilipa mtu hiyo 20 shillings atarudisha watoto shule na nini?